Mimi nitapitia changamoto ya korosho pamoja na kwamba imetajwa. Sisi wana uwanda huu wa Mchedebwa na maeneo mengine, korosho huwa tunavuna kuanzia mwezi wa 11 na kuendelea mpaka mwezi wa 12. Na korosho zetu tumeshaelimishwa sisi wakulima kwamba tuzianike ili tupeleke vizuri kwenye magurio. Lakini cha ajabu inaonyesha moja kwa moja kwamba korosho za mwezi huu wa 12 zimekuwa na hitirafu sana. Hitilafu hii inatokana na nini zaidi?
Najua pale korosho daraja la pili zilipata bei ya 1705, bei ya chini, bei ya juu na bei ya chini 1703. Korosho daraja la kwanza zilikuwa ni tani 1716, bei ya chini kwa 2110, ya juu 2160. Wakulima waliambiwa mnauza, wakasema tunauza. Lakini sasa kabla wakulima hawajakubali kuuza, pale mezani walijadiliana wale viongozi wakasema kama wakulima watakubali kuuza hizi korosho tuache wauze, lakini tunaomba kesho bodi ya korosho wakahakiki hizi korosho ghalani, iwapo ikibainika sio daraja la pili daraja la kwanza, chama kikuu hatutatoa invoice. Tukaenda kuhakiki zile korosho. Mwenyekiti, wewe unafahamu sana korosho vizuri sana. Daraja la pili inakuwa na shoti kati ya 44 mpaka 47. Daraja la kwanza linaanzia 48 kwenda juu. Kwa baada ya siku kwenda ile Jumamosi tukakuta kweli ni daraja la pili. Tukamwambia mwenyekiti, tumeenda kuhakiki korosho ghalani, kweli ni daraja la pili. Basi akasema basi haina shida, kwa sababu walikuwa wameshakubali kuuza na ni kweli daraja la pili, wanunuzi waendelee kupewa invoice na kulipia hizo korosho. Zilikuwa rejected. Kwanza ni kweli sasa hivi mheshimiwa mwenyekiti, tunapata shida sana na korosho mbovu. Zikirudi kwa wakulima wanakuja kuzichanganya tena msimu ujao.
Mkurugenzi, samahani, mimi kwenye korosho mbovu naomba tuweke wazi sababu wengi hawajui.
Sawa.
Korosho mbovu maana yake nini?
Okay, sawa.
Kwa kipindi hiki ambacho, hebu korosho mbovu ni nini? Maana wengi korosho hawajui.
Sawa. Sisi Tanzania tunauza korosho katika madaraja mawili, daraja la kwanza na daraja la pili. Daraja la kwanza ni kuanzia shoti 48 kwenda juu mpaka 52, inafika mpaka wakati mara chache 53, 54. Daraja la pili ni shoti 44 mpaka 47. Mwendesha ghala akichukua zile korosho akicheki ubora akakuta ile shoti iko chini ya 44, tunaita ni reject, kwamba hazifai kuuzwa minadani. Na niwaambie viongozi mlioko hapa, Tanzania sisi ambao tunajivunia katika biashara yetu ya korosho ni ubora. Kwa zile korosho yote ikikutana kwamba ina shoti chini ya 44, haituipeleki mnadani.
Mlipoona tani 200 na kitu, ndugu zangu, ni nyingi. Hivi meneja wewe wa masoko unashinda tu kutumia busara kuambia union, naomba hata bodi mje, nani AMCOS, muje muangalie mzigo wenu huu chama ABC kwamba tuna korosho hizi hapa, baada ya kuleta watu wenu zimeonekana undergrade. Mnasemaje? Unajua pale DC zingekuwa angalau kilo tani 10, tani 200. Wangu ni nini? Ushirikishwaji. Tuangalie namna ya kufanya kuliweka hili jambo sawa. Sipendi jambo hili liingie katika vurugu katika mkoa wangu. Sipendi, lazima niwe mkweli. Nafikiri Mheshimiwa DC unajua hili, mwenyekiti wa wilaya unajua, katibu wa mkoa unajua. Sipendi hili jambo liingie katika mazingira haya. Inapotokea tatizo la jamii washirikishe. Tani 200 ni nyingi, hamwezi kuamua ni kwamba uzeni. Kwa sababu hivi vyama mngejua ni vyama gani na mnavijua. Meneja wangu wa masoko ni mzoefu. Kwa sababu mkurugenzi wa bodi hahusiki, yeye ana vitengo vya ubora tu. Nikupongeze, uliopeleka watu wa ubora, umefanya vizuri mkurugenzi. Nikupongeze. Kwa sababu shida yako ni kwamba lazima ujue kama msimamizi wa tasnia. Mrajisi wajibika na hawa watu, usikae ofisini. Lakini wewe una wasaidizi huko wanaitwa maafisa ushirika. Bodi ya TANECU ina wajumbe wanalipwa posho, kazi yao ni kusimamia maghala. Mrajisi unawajua hao? Na hao ndio wangeripoti, jamani, Mikunda imeleta tani 10 mbovu, wangewasilisha wapi? Ndio inapokuwa Juma. Nimekuuliza umewalipa posho kwa kazi gani? Hujawalipa posho wajumbe wa TANECU? Mimi sinajua. Unataka kunipiga chenga hapo? Kwa nini hao hawajaripoti kwamba kuna korosho mbovu? Wakamwambia mkurugenzi wa bodi, wakamwambia mrajisi. Mpaka mnaiuza kwa undergrade. Why?
Korosho oye!